Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imepokewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kuwa yeye amesema, al-mu'minu al-qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if wa fi kullin khair. Hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inagawika katika sehemu tatu kubwa. Sehemu ya mwanzo anatufunza kwamba muumini mwenye nguvu, lakini hana maana ya nguvu katika mwili wake, ni nguvu katika imani, nguvu katika kufanya ibada, nguvu katika kumtii Mwenyezi Mungu, nguvu katika kuamrisha mema, nguvu katika kukataza mabaya, na ilivyo kwamba hayo yote akiyafanya na mwili wake utashiriki, huyu ni bora zaidi kuliko yule mwingine aliye dhaifu, kwa maana ambaye ni muumini lakini hafanyi hayo. Kisha akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa fi kulli khair, wote wawili hawa ndani yake mna kheri, isipokuwa tofauti yao, huyu ambaye anasimama kwenye nguvu yake iko kwenye imani zaidi kuliko mwenziwe, anaamrisha mema, anakataza mabaya, huyu yeye ana daraja amemzidi mwenziwe. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema, wanazuoni wanasema huu ni wasia ametupa sisi, pale mbele aliposema ihris ala ma yanfa'uk, wakati wowote ule, popote pale ulipo, fanya pupa, fanya haraka kukimbilia yale mambo ambayo yatakuwa na manufaa kwako. Wao wakatuambia matendo ya mwanadamu yanagawika katika sehemu tatu. Kuna yapo matendo ambayo yana manufaa kwake, na yapo matendo yana madhara kwake, na yako matendo akifanya hayana manufaa wala hayana madhara. Katika namna hizi tatu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka tukimbilie yale ambayo yana manufaa kwetu. Sawa sawa, manufaa hayo yawe katika dini au manufaa hayo yawe katika dunia yetu, maadamu hayaendi kinyume na yale anayoyapenda yeye na kuyaridhia. Wanazuoni wakatufunza tu, ikitokea jambo lile lile lina mgongano kati ya maslahi au manufaa ya dini na ya dunia, hapo utangulize manufaa ya dini. Kwa hivyo popote pale ulipo, kwenye chochote unachofanya, maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanya haraka kukimbilia yale ambayo yana manufaa kwako, na wakati unayakimbilia na kuyafanya, wasta'in billah, anasema taka msaada kwa Mwenyezi Mungu. Usiamini kwamba kwa sababu una elimu nalo, kwa sababu unalijua sana, kwa sababu unafanya kila siku, kwa hiyo itakuwa tu. Wasta'in billah, taka msaada kwa Mwenyezi Mungu. Wala tajiz, na wala usichelewe katika kufanya, usijicheleweshe kama hakuna sababu ya kufanya hivyo. Fanya pupa kwenye jambo lenye manufaa kwako, lakini wakati unalifanya taka msaada kwa Mwenyezi Mungu, na wala usiwe na ajizi katika kufanya hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake wenye Wema. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna rabbaka fa'alun lima yurid. Sadaqallahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bi taqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani wajapata waja Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sehemu ya mwisho ya hadithi hii anasema, wa in asabaka shay, na ukipatwa na jambo, umekwisha fanya juhudi, umepupia jambo lenye maslahi, lenye manufaa kwako, umetaka msaada kwa Mwenyezi Mungu, hukuwa na ajizi, umefanya jitihada zote, lakini ukafikwa na lile ambalo kwenye jitihada zote hizo ulizofanya na kutaka msaada kwa Mwenyezi Mungu, pengine lengo lako ilikuwa hilo jambo lisikufike, au lengo lako ilikuwa hilo jambo ulipate, kisha ikawa kinyume chake. Bwana Mtume anatuambia, fala taqul, usiseme lau anni fa'altu kana kadha wa kadha, kwamba lau pengine ningefanya hivi isingekuwa namna hii, ingekuwa tofauti. Anasema usiseme hivi, lakini wewe sema qadarullah, kwamba hili limekuwa hivi ni katika mambo aliyoyakadiria Mwenyezi Mungu, yanifike au nisiyapate. Wama shaa faal, na lile analolitaka Mwenyezi Mungu ufanye. Kwa nini anazuia tusiseme lau? Anasema fa inna lau, kwa sababu ile kusema lau ningefanya hivi au ningefanya hivi, taftahu amala shaitani, inafungua matendo ya sheitani na ibilisi kwako, kukutia wasiwasi, kukutia huzuni, kukutia unyonge, kufanya ujute, kwa nini umefikwa na jambo lile, mbona wengine hayawapati yananifika mimi tu, mbona wengine wanapata kama ni jambo zuri mimi sipati. Anasema usifanye hivi. Wajibu wako, kwa kuwa jambo lina manufaa kwako, wajibu wako ni kufanya pupa kulikimbilia. Wakati unalikimbilia, wajibu wako ni kutaka msaada kwa Mwenyezi Mungu na usifanye ajizi. Ukiyatekeleza yote hayo, halafu lile jambo lisiwe katika namna ambayo wewe ulitaka, usiseme lao. Kubali kuwa ni mpango wa Mwenyezi Mungu na analolitaka Mwenyezi Mungu linakuwa. Kama anavyotuambia ndani ya Qur'an katika Suratul Insan, Mwenyezi Mungu anasema wama tashauna illa an yasha Allah, nyinyi hamwezi kutaka isipokuwa kule kutaka kwenu iwe mpaka na Mwenyezi Mungu awe jambo hilo amelitaka liwe ndio litakuwa. Inna Allaha kana aliman hakima, hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi na mwenye hikma. Kwa hivyo wajibu wetu ni kufanya bidii na juhudi. Ukifanya hayo alafu jambo lisiwe vile ulivyotaka, jisalimishe kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sehemu nyingine.
Wasia sahaba alimwambia, wa'lam anna ma asabaka lam yakun liyukhtiak, siku zote katika maisha yako jua kwamba lile jambo lililokupata japokuwa hukuwa unalipenda limekuumiza, jua hilo jambo lilikuwa lisikukose hata ungekwepa namna gani. Wa anna ma akhtaak, na jua lile jambo lililokukosa umeumia kwa sababu ulikuwa unalipenda sana, ulikuwa na mipango mingi umepanga baada ya kuwa unajua lile utalipata. Ukilikosa ujue jambo hilo ilikuwa usilipate hata ungelipigania namna gani. Unachotakiwa ni kurudi pale kwamba ni mipango ya Mwenyezi Mungu, vile anavyotaka Mwenyezi Mungu ndiyo inakuwa. Kwa hivyo popote pale, hali yoyote uliyokuwa nayo, yale ambayo yamekufika huyapendi leo hii wakati unakuja msikitini, usihuzunike. Kubali kuwa ni mpango wa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu alilotaka limekuwa. Yale ambayo uliyatarajia sana kwamba leo ndo yao ya kufurahisha, lakini hukuyapata, usihuzunike. Kubali kuwa ni mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana wakati ule Bwana Mtume akimpa wasia sahaba huyu alimwambia, rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf, kalamu zimekwisha tupwa na kurasa zimekauka zilizoandikwa yale ambayo tutakutana nayo ulimwenguni. Kwa hivyo wajibu wetu ni kufanya pupa kwenye mambo yenye manufaa na sisi katika dini yetu na dunia yetu, na wakati tunayakimbilia tutake msaada kwa Mwenyezi Mungu, tusifanye ajizi. Lakini baada ya kufanya yote hayo ikawa bado jambo lile halikuwa kwa namna wewe unavyotaka, kubali kuwa ni mpango wa Mwenyezi Mungu na analotaka huwa. Usiingie kwenye mtego wa sheitani wa lau. Lau itakupeleka kwenye ushirikina, lau itakupeleka kwenye dhana mbaya kwa wenzio, lau itavunja mahusiano yako na wengine, kwa sababu utakuwa unatafuta nani ndio kasababisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na kufuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika walio wema, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر المبشرين بالجنة عن أزواج النبي وعمل وصدقين ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفahshaء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. آخر السلام.